Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri sana wa mambo ya entertainment, najua unakumbuka mwishoni mwa mwaka 2021 Harmonize alitangaza ujio wa EP yake na star wa muziki kutoka nchini Kenya Otile Brown, na kusema kwamba EP hiyo itakuwa na nyimbo 5 na itajumuisha wasanii hao wawili. Harmonize alikuwa nchini Kenya kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki na alionekana akiwa na Otile Brown katika hoteli ambayo alikuwa amefikia na kusema kwamba kuna kitu wanakipika kati yao. Na sasa hivi bana, Harmonize anasema kwamba Wakenya wanapaswa kumheshimu sana kwa sababu alichokifanya kwenye kolabo na Otile Brown ni zaidi ya murder case. Ni tambo tu za wasanii, lakini pia hata Otile Brown amemjibu pia Harmonize kwamba bana, yeye kwa upande wake amefanya vizuri kupitia verse yake, lakini kama ambavyo unafahamu Obize sio mtu mdogo, sio mtu wa jambo dogo unapompa verse au anapofanya kazi yake. So ni tambo tu kati ya wasanii hawa wawili ambao hivi karibuni wanatarajia kuachia EP yao ya pamoja. Sasa haijafahamika. Of course kwa Harmonize alichokisema it's like the collabo ya Otile Brown, sasa sio EP ya pamoja, kwa sababu amesema kwamba amefanya vizuri, ameua sana kwenye collabo ya wimbo wa Otile Brown, lakini hajaweka wazi kwamba ni EP itapatikana, ngoma hiyo itapatikana kwenye EP yao au ni wimbo single song kutoka kwa Otile Brown yeye mwenyewe. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Insta story, Harmonize aliposti ujumbe huu hapa: please everybody especially Kenyans, akaweka bendera pale ya Kenya, put some respect on me for how I murdered Otile Brown song. Hizo tambo za Harmonize bwana, anamaanisha kwamba tafadhali kila mtu haswa wa Kenya lazima muweke heshima kwangu kwa jinsi ambavyo nimeua kwenye ngoma ya Otile Brown. Na Otile Brown ame screenshot ile Insta story ya Harmonize na kujibu kwa caption hii hapa: real, he did kill his verse and ya all know Obize don't disappoint. Akeka emoji ya moto, laying grandma to rest this weekend then we stepping on next. Akeka hashtag 2022 Konde Boy and Obize. Hapa namaanisha kwamba yeah, ni kweli amefanya vizuri, ameua sana kupitia verse yake, lakini kama ambavyo unajua siku zote Otile Brown sio mtu wa kuwanyong'onyesha, yes, wa kudisappoint bana mashabiki zake. Naenda kumzika bibi yangu na nikirudi basi tutaanza mwaka 2022 kwa kolabo hii ya Konde Boy na Otile Brown aka Obize. Yes, Otile bwana pia amepata msiba mwaka 2022, umeanza vibaya kwake. Wiki za mwanzoni kabisa amempoteza bibi yake na alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana, hivyo anasema kwamba anaenda kumzika bibi yake, akishamaliza kumzika bibi yake atarudi kwa ajili ya kuachia kolabo hii kati yake na Harmonize. Guess kwa upande wako, nani ambaye ataua zaidi kwenye kolabo hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu sana kati ya Otile Brown na Harmonize? Ni kolabo ya kwanza kabisa kati ya wawili hawa na wote wanafanya vizuri sana. Kwa Otile Brown kwa nchini Kenya, of course ndiye top artist kutokana na rekodi ambazo ameziweka, na Harmonize kwa Tanzania ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Wewe unadhani nani atamnyosha mwenzake katika kolabo hii ambayo inasubiriwa kwa hamu sana? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki kwa ajili kupata update mbalimbali za burudani. Bye bye.